Niongee mpaka dukuduku langu liniishe.
Kwa huyu ni wa thamani kuliko mimi.
Shangazi, nilipanga niende ndani afu nirudi je kukusalimia shangazi yangu.
Bosi wangu, hebu niambie mambo mengine vipi?
Na nilifikiri kwamba utapotea njiani, lakini nashukuru sana gisi umefika.
Nilishampata mfanyikazi mwingine.
Pita tu hata salamu hauna. Umekuwaje mwanangu?
Huyu mnayemchezea hapa, mtakuja kujutia baadaye.
Robert. Nafurahi sana.
Bosi wangu. Vipi ndugu yangu?
Karibuni sana.
Unajua nini? Nikasema leo nikamtembelee bosi wangu Mr. Credit. Unajua toka uhamie kwenye hii nyumba nilikuwa sijawahi kufika. Nikasema leo lazima nifike. Kusema kweli nimejitahidi. Nyumba iko vizuri.
Yes.
Nyumba iko vizuri kabisa. Mitisha. Chiki. Gari safi kabisa.
Namshukuru Mungu.
Umejitahidi sana. Ujue hakuna kitu kizuri kama kuandaa sehemu nzuri ya
Wendo wangu muokovu, niepushe na maovu, my sweetheart, mbinguni twende wote.
Jioni mpenzi wangu. Leo mbona nakuona kama uko sawa? Shida nini tena?
Kweli Tifa, mimi leo siko sawa kabisa.
Shida nini sasa? Si uniambie.
Ni changamoto ambazo zinanikabili mpaka sasa nashindwa kuelewa.
Changamoto zipi tena?
Ni ngumu, hata nikikwambia huwezi kunisaidia.
Wewe ulibidi uniambie kwanza mimi shida nini afu uone kama kitabadilika au hakitobadilika. Unabidi umwambie mtu changamoto yako afu ndio uone sasa.
Sawa, unajua Tifa, mimi hapa nadaiwa kodi. Nadaiwa kodi, nadaiwa maji, nadaiwa umeme na sina hela, yani sina hela kabisa, yani sina hela.
Sasa naomba nikuulize swali. Mimi nani yako?
Wewe mpenzi wangu.
Haya, kwanza hiyo kodi inadaiwa miezi mingapi?
Kodi hapa nadaiwa miezi 6.
Sasa kama mimi ni mpenzi wako, mbona hujaniambia?
Unajua kuna vitu vingine Tifa sio vya kumwambia mwanamke. Kama mimi mwanaume vimenishinda, nitamwambiaje mwanamke? Na hapa nishafanya maamuzi. Mimi naona tu bora nirudi zangu kijijini tu. Si unajua kule kijijini maisha kule kijijini ni marahisi sana. Tofautisha na huku mjini. Huku mjini maisha yaani yamekuwa magumu, maisha kali.
Umekaa umefikiria, yani umeona yani unajua unanikera. Kwa hiyo umeona suluhisho wewe ndio la kurudi kijijini, sio?
Kwani hongera yako.
Asante.
Hongera yako sana.
Yeah.
Bosi wangu, hebu niambie mambo mengine vipi?
Poa tu, tunamshukuru Mungu kila kitu sawa. Tuko safi so kwa hiyo tunatulia.
Ina maana mpaka leo wewe hata mchumba huna?
Mchumba. Niko mwelekeo. Na niangalie kama mnaweza kupata mwelekeo.
Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua hii nyumba ni kubwa sana. Na kama nyumba ni kubwa, una uwezo wa kupata mwanamke wa kukusaidia kazi. Unajua hawa wadada zako kuna wakati mwingine sio mpaka washike nguo zako. Unatakiwa utafute mwanamke anaweza kukusaidia wewe kufua, mambo mengine. Unajua unatoka kazini unakuwa umechoka, lakini ukitoka kazini unakuta mke wako anakupokea vizuri, Anashika kila kitu chako kwenye maisha yako. Maisha yanakuwa yanaenda.
Mnajua, lakini unajua kama nimeishi hapa na mdogo wangu na mimi na majukumu mengi kwa ajili yake. Huyo mdogo wangu sana sana ni mtu ambaye anapenda hela sana. Sana sana. Akihitaji hela kwa muda hiyo, Lazima mpe. Nasikia? Kwa sababu wakati baba na mama walikuwa wangali hai, walituzoesha sana kutupa hela. Yaani muda yoyote ukapigia hata baba wakati niko Kongo, nikampigia hela, baba nahitaji pesa fulani. Yaani hapo hapo kabisa natumia hela. Elewa? Yaani tumezoea hiyo tabia. Alafu yule mdogo wangu pengine akaniomba hela nishinde kumpa, atasikia vibaya ama atakumbuka maumivu, atakumbuka wazazi, kwa nini hivi hivi, ndio sababu apata hela, unaelewa? Sasa hicho kitu kinasababisha nashindwa kuchukua maamuzi ya kusema kwamba pengine nioe mwanamke, unaelewa? Nikioa mwanamke atafikiri kwamba pesa zote nampa, yeye namkatalia. Sasa hicho kitu mimi sipendi.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, Mr. Clement.
Upendo unaanza machoni, kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini.
Swala la kurudi kijijini silitaki. Sawa? Yaani nisisikie tena katika kinywa chako. Tunakuja hapa tunacheka, tunafurahi, hujawahi kuniambia shida yako yoyote. Sasa ndio mahusiano gani haya? Eh?
Samahani.
Yaani Mungu si kwanza sasa hizi. Sitaki kusikia yaani kitu chochote kinachozungumzia wewe kuondoka kurudi kijijini. Tumeelewana? Na kuhusu kodi, sijui maji, sijui nini, mimi vyote ndawajibika. Nalipia kila kitu. Wewe piga mahesabu yako yaani ya kila kitu. Niambie tu kiasi fulani kinaitwa, yaani kinahitajika, mimi nitakupa hela ulipe. Tumeelewana?
Kweli mke wangu utanilipia?
Ndalipa mimi. Kwa sababu gani? Sasa nimekupenda wewe, yaani nishindwe kupenda na mapungufu yako. Kama nimependa boga lazima nipende na ua lake, sawa?
Sasa mke wangu nashukuru sana.
Wendo wangu muokovu, niepushe na maovu, my sweetheart, mbinguni twende wote.
Asante sana.
Oh no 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 no. Ah, eh, oh, ooh,
Unajua hakuna kitu kibaya kama kumlea mdogo wako tofauti na maadili yanavyotakiwa. Umeelewa? Sawa, baba hayupo, mama hayupo, umebaki na wadogo zako, lakini kulikuwa kuna kitu cha wewe kufanya ili wadogo zako wabaki kwenye msimamo mzuri. Mdogo wako umemzoesha sana fedha. Mdogo wako akilia kidogo tu fedha unampa. Hivi chukulia mfano, hizi siku za karibuni anaweza akapata mchumba muda wote, au anaweza akapata mchumba muda wote, anaweza akamleta hapa akaolewa mdogo wako. Na akiolewa, je, anavyoenda huko kwa mume wake, je, mume wake anamzoesha fedha kama wewe unavyomzoesha? Hebu kaa chini, acha hayo, sijajia hayo, nimekuja hapa kukutembelea, na kingine cha zaidi, kama ulivyoniambia kwamba kesho asubuhi inabidi niwahi kazini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kwamba maongezi yetu yaishia hapa. Tutakaa chini siku tu ili swala tulizungumzie.
Haya, fresh kabisa.
Sawa? Mimi nakuomba nikuache kidogo niendelee na harakati zangu zingine, kwa sababu uliniambia kwamba kesho asubuhi inabidi niamke ofisini kwa sababu kuna majukumu mengi, na kama nilivyokuambia kwamba wale wateja wetu wa kutoka Kenya na wao kesho wamesema wanaweza katuma mzigo muda wote, tukaupokea mzigo.
Haya, asante sana.
Basi usisahau tena na wale wageni wa tenda ile ya kwanza tunachukua, ina maana na wao wanakuja kesho. Kwa hiyo kesho tuna wageni wawili.
Sasa. Yeah. Aya, kama umeamua hivyo haina shida. So,
Hamna shida. Ila umepoa bosi, umepoa.
labda mambo yako.
Umepoa wewe. Basi haina shida ndugu yangu.
Haya.
Haya.
ooh, ah, ah. Kaka, baba alituacha kwenye mazingira mazuri ya kaka, na mama alituacha kwenye mazingira bora. Kaka, kwa nini unampenda mmoja?
Dada yako wapi?
Dada yupo zake humu ndani ametulia. Kwa hiyo jamaa leo amepumzika, maana toka kazini amechoka.
Anafanya nini? Nyinyi ndio hapa mnaweza mkafanya kazi, mnaamka mapema, mnafanya usafi, lakini saa hizi analala kufanya nini?
Upendo unaanza machoni, kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini.
Sasa hivi unaamka.
Kaka nimechoka za asubuhi.
Kwanza kaa hapo ukunywe chai.
Hapana, mimi sijisikii kula sasa.
Kwa nini?
Sina appetite ya kula.
Huyu dada yako vipi kwanza?
Yaani huyu binti kwa kulinga. Hatari.
Haya.
Kula tu hutaki.
Kwani tumbo lako?
Kaa kwanza kunywa chai tu nje. Sasa kunywa chai.
Hapana, mimi sijisikii kula sasa.
Kwa nini?
Sina appetite ya kula.
Sasa unataka nini?
Kaka, mtu akikwambia yaani hajisikii kula, mwelewe. Sina appetite ya kula, mbona kila siku nakwambia kuja kula.
Tena hujamzoa dada yako cha kulinga. Hapo mwenzetu anakula keki.
Kumekucha. Kumekucha sasa. Haya, haijanileta hayo. Kaka, nimejia mzigo wangu.
Sasa shida yako nini basi?
Nimejia mzigo wangu bana. Ah.
Lakini
Shoga yangu, nilikumisi ujue.
Shoga yangu nizidi mimi kabisa. Mwenzako nimefungiwa ndani kama unavyoniona nimetulia tuli kama maji ya mtungini.
Nani kakufungia ndani Alex?
Shoga yangu mwenzako nimepata.
Umepata kazi?
Sio kazi.
Nini tena?
Nimepata mchumba.
Mchumba?
Ma kubwa. Maana ushajua, yaani ushaona kwamba hapa hii ni akaunti. Kuja tu na kuchukua na kuondoka. Kaka mimi nikuomba hela unaninyima, sio eh? Kwa hiyo ni wa thamani kuliko mimi. Kaka nakuani kaka naomba uniheshimu. Maana kwanza wazazi wafariki unanitenga. Sikuelewi juu kakaangu eh? Au mimi niondoke hapa nyumbani katafuta basi hata kazi ya ndani nikafanye. Kwa hiyo unanifanyia hivi kakaangu? Yaani unanitenga unanishusha.
Salma, Salma, Salma.
Au kwa sababu mimi mdogo. Kaka sitaki.
Tulia kwanza.
Mimi kaka nitahama ndani mimi nitaondoka.
Sawa. Tulia kwanza Salma na wewe, eh?
Hapana kakaangu. Kaka jua unanikera. Kwani yenyewe mimi hata sinywi.
Salma, huyu dada yako anasema simu yake imeshapotea. Anataka anunue simu mpya. Sasa lazima nipatie hela nipe, lakini aende akanunue.
Kaka nakuani kaka naomba uniheshimu. Maana kwanza wazazi wafariki unanitenga. Sikuelewi juu kakaangu eh? Au mimi niondoke hapa nyumbani katafuta basi hata kazi ya ndani nikafanye. Kwa hiyo unanifanyia hivi kakaangu? Yaani unanitenga unanishusha.
Salma, Salma, Salma.
Au kwa sababu mimi mdogo. Kaka sitaki.
Tulia kwanza.
Mimi kaka nitahama ndani mimi nitaondoka.
Sawa.
Mtoto una nyota wewe. Ha.
Kama unavyonijua mamangu alivyonizaa.
Shoga yangu una nyota. Ongera.
Sichekeshi mimi.
Huyo mchumba wapi?
Shoga yangu mchumba huyo wa Kongo.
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 Wapenda sifa babu eh?
Aha.
Ndio maana umebadilika, maana najua Wakongo wanavyojua kutunza babu. Haya, huyo Alex akikuona.
Achana na Alex bwana. Huyu wa design nyingine.
Wa wapi tena?
Wewe tulia, mimi mwanaume ni nayo na natamba nayo.
Natamani kumuona shoga yangu vipi? Wajua?
Ah, wewe.
Shoga yangu, isije kuwa kama Alex. Shoga yangu nilikotoka, nasema kuzuri, lakini vipi biashara zako?
Shoga yangu biashara safi.
Nashukuru kama safi, lakini ndio hivyo shoga yangu. Nitakwambia siku nyingine, kuna kitu nitakwambia siku nyingine.
Sasa shoga yangu, sijui nikakuletea angalau hata maji tu.
Hapana, mimi natoka kwa kweli. Sijakuja kukaa sana, mimi natoka.
Kweli jamani. Yaani hata maji tu.
Kuwa na amani Flora, mimi natoka. Sikai sana kwa sababu si unajua si wanawake wa mjini pambe kwenye mashughuli. Nimealikwa huko.
Basi sawa, hamna shida, ikikaribia
Niambie shoga yangu.
usijali.
Mimi na wewe.
Wewe ndio ndugu wangu.
Hatari. Kwa hiyo mimi natoka.
Pambe. Haya, mimi nashinda kukukaribisha shoga yangu, kwenda kukusindikiza kwa.
Sasa mimi zako tangu nizaliwe sijakaa kwenye kamera. Kidogo tu aniweke mimi shemeji yake.
Usijali, akifika tu nitakupigia simu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Natamani kumuona shemeji yangu.
Haha. Pambe, yani ukimuona.
Eh? Bonge la PH.
Ha. Aha.
Mimi najuaga vitu vyako.
Unavijua eh? Kama unavyonijua mimi mwenyewe.
Navijua sana. Sasa shoga yangu tumuumize roho Alex.
Yule atakunya mavi.
Tena tutamuosha.
Haha. Hai.
Sasa shoga yangu, mimi sio mkaaji sana. Ngoja niwahi nyumbani.
Amna shoga yangu, nikugea hata maji tu unywe.
Maji ya nini umeanza na wewe?
Jamani, unatia hata baraka.
Tunaenda kuchukua maji, unaenda kunichukulia mipombe. Miaka nimechoka. Ngoja niwahi.
Habari za pombe hizo tena, kishachaga muda.
Kweli mkongo hatumii?
Atumii baba, we jamani, wewe atumii.
Eh?
Yeah.
Mkongo gani huyo?
Jamani, yaani yule mwanaume anajua ni mstaarabu.
We.
Ehe.
Basi ngoja mimi niondoke bana.
Sawa basi, ngoja nikusindikize.
Haya, ngoja tutoke.
Kwani yenyewe mimi hata sinywi.
Huyu anasema hivi, ameshapoteza simu yake. Ndio naomba hivi nimpatie lakini aende kanunua simu mpya. Sasa tatizo iko wapi kama na nyumba hivyo?
Niondoke hapa nyumbani.
Salma na wewe tulia, mbona unaongea sana?
Sitaki.
Sasa wewe Kuhusu hiyo hela yako, mimi sikupe saizi kwa sababu saizi kwanza mimi siko free. Jioni subiri hela yako.
Sawa kaka.
Sawa?
Ndio maana nakupendaga. Afu wewe tabia mbaya yake.
Utajua mwenyewe, mwangalie.
Wewe siku wewe siku kaka utaondoka wewe.
Nguo imekusimama, sitaki niache. Kaka umemwona eh?
Na kufumua.
Na mtu hapa anapiga. Umemwona kaka eh?
Kaa chini.
Kaka mimi sipendi.
Achana na huyo.
Nikera bwana. Kwa nini anifanyie hivyo mimi? Mimi sipendi.
Kunywa chai kwanza, kunywa.
Nani anachana yako na mwenyewe? Utajua mwenyewe na dada yako.
Nini tatizo yenu nini? Yaani kunisumbua sumbua tu ndani. Ah, vous êtes comment? C'est pas possible, hein? Ah, vous me dérangez.
Ah, ah, ah. Kaka, baba alituacha kwenye mazingira mazuri ya kaka, na mama alituacha kwenye mazingira bora ya kaka. Kwa nini unampenda?